ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وإطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Allah kwa fadhila zake na rehma zake, ametupa taufiki ya kuweza kuidiriki sala hii ya Ijumaa. Lakini pia nachukua fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Mafanikio yetu sisi wanadamu hapa duniani na kesho akhera yanategemea sana na uchamungu wetu. Hivyo kwa kadri mtu atakavyokuwa anajiongezea salio la uchamungu, ndivyo atakapokuwa anajiongezea salio la mafanikio. Ndugu zangu, tuzidishe mno katika swala la uchamungu, kwa sababu mafanikio yanapitia mle. Hivyo sote kwa pamoja tumuombe Allah aturuzuku uchamungu, Allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, mazungumzo yetu ya leo hayatokuwa mbali sana na yale tuliyoanza nayo juzi. Kuna kiongozi katika viongozi wa umma huu waliowahi kupita huko nyuma. Huyu bwana anaitwa Umar bin Abdul Aziz, maarufu sana, na kwa hakika athari aliyoiacha katika ulimwengu huu waliokuja baada yake wameshindwa kuifikia rekodi hiyo. Ameacha athari ya ajabu sana na ni kubwa ya kusifika na ya kujivunia kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mpaka ilifika mahala akawa anapewa lakabu hii, Khamisul Khulafai Rashidin. Sio tunajua makhalifa waongofu wanne, huyu alifika mahala mpaka akaitwa hivyo Khamisul Khulafai Rashidin. Ilikuwaje? Maneno mengine, lakini yatosha tu kwa hili kujua kwamba huyu bwana hakuwa wa mchezo. Sasa mazungumzo yetu yalikuwa yanaonyesha kwamba hapa duniani ni konde la mwanadamu kuichuma akhera. Ndio ilikuwa mazungumzo yetu hayo, na lazima yafanyike maandalizi ya kutosha, kwa sababu ukishafika huko akhera mambo yatakayokuzunguka wewe na mimi yatahitaji sana iwe umeyafanyia maandalizi hapa.
Huwezi kwenda kuyafanya maandalizi hayo kesho, haiwezekani. Swala hilo halipo. Sasa huyu bwana niliyemtaja, sikiliza ujumbe anaotupa. Na siku moja amekaa wakati ni Amiri Muuminin, akaona wacha wakumbushe jamaa zake jambo muhimu, kama tulivyokumbushwa na mtume wa umma katika mazungumzo yetu ya mwanzo. Yanafanana hivyo hivyo. Huyu bwana akawaambia watu, ayuha nnas, enyi watu, innakum khuliqtum liamrin, hakika ninyi mmeumbiwa jambo, in kuntum tusaddiquna bihi wa hadha amalukum, kama mnalikubali mnaliamini kwamba jambo hilo mmeumbiwa ninyi, lakini matendo yenu ndio haya yanayoonekana, fa innakum humqa, mtakuwa ni wajinga. Samahani kwa sababu ndivyo alivyosema, mtakuwa ninyi ni wajinga, kwa sababu kuna jambo mmeumbiwa na hamjalikataa, mmelikubali kwamba mmeumbwa kwa ajili hiyo, lakini mbona mwafanya matendo ya kile ambacho hamkuumbiwa? Ikiwa mna akili salama, hamna upungufu wa akili, hamna mtindio wa ubongo, ubongo zenu ziko salama kabisa, kwa nini mfanye kinyume na kile mlichoumbiwa? Tunawaambia kuna jambo mmeumbiwa nyinyi, kama mtakuwa mnalikubali jambo hilo, mnalisadikisha kama ni kweli mmeumbiwa kwa jambo hilo, halafu mwafanya hivi mnavyoona, basi fa innakum humqa, mtakuwa ninyi ni wapumbavu. Kumbukeni Umar bin Abdul Aziz, kama nilivyosema, yeye kwanza ana sifa kwamba ni mujadidi wa karne ya kwanza. Ilipita miaka 100 akatokea kigogo hichi. Anazungumza na watu ambao wako karibu mno na karne bora, kama sio karne bora yenyewe. Bado anawaambia, akiwaangalia wanavyofanya ni kinyume na vile walivyoumbiwa. Haya ndugu zangu katika imani, angekuja leo huyu bwana aje atuone tunavyofanya, angesema maneno gani? Maana huwa mara nyingi huwa tunafananisha na watu waliopita kule, ili ujione uko wapi. Angalia, angalia huko nyuma, angalia kioo. Sasa huyu bwana anawaambia watu wale wema wa karne karibu karibu kabisa, wananukia nukia na uswahaba, anawaambia kwamba mambo wanayoyafanya hayalingani walichoumbiwa, na kama wanakubali kwamba wameumbwa kwa ajili gani, kwa ajili ya hicho kitu, na wanafanya hivi kinyume, basi ni humqa, wapumbavu. Mwambie hivyo kabisa. Hivi sisi tukoje? Sisi tunafanyaje? Wale wameambiwa hivi, sisi tungeambiwaje? Kama wale wameambiwa hivi, sisi tungeambiwaje na huyu bwana? Masuala ya kujiuliza na kupata jawabu, si kujiuliza ukakosa jawabu. Ni lazima ujiulize upate na jawabu. Lakini akawaambia hili moja, huenda labda hamlikubali, lakini akawaambia wa in kuntum tukadhibuna bihi, kama mnalikanusha kwamba hamjaumbiwa hicho, basi fa innakum halka, mmeangamia. Kama ninyi hamjui kwamba kuna jambo mmeumbiwa, basi mmeangamia. Kama mnabisha, hamkuumbwa kwa ajili hiyo, bali mliumbwa mje mwende mbio na dunia hii. Maana kuna watu wanajua hapa ndio chafika dunia na yeye, na yeye na dunia, yeye na dunia, dunia na yeye. Ikimwendea vizuri dunia yake, basi hana habari na lingine. Watu wanadhani tumeumbiwa hilo, hatujaumbiwa hilo. Shughuli kubwa si tunafanya hapa, kama tulivyosema hotuba iliyopita, tunanoa majembe tu, na hatujaumbwa kuja kunoa jembe tu. Allah hajasema wazi wazi ndani ya kitabu chake, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hajasema hivyo. Wewe kazi yako hapa ni kumtafuta Allah. Umeletwa hapa kuja kumtafuta Allah, ufanye kama anavyofanya anavyotaka Allah, uishi kama anavyotaka Allah, uenende kama anavyotaka Allah, uenende. Hivi ndivyo ulivyoumbwa na wala si vinginevyo. Kuja kufika hapa mwanadamu akajitia uhodari, akawa anagusa hapa, aguse vile, arekebishe hapa, afanye hivi. Huku ni kujitia uhumqa.
Ni kujitangazia kwamba sisi ni mahumqa au mahumqa. Sasa huyu bwana anawatahadharisha watu wake, na maneno haya haya yanafaa kutahadharishana sisi. Kisha akawaambia, wama khuliqtum lilabadi, hamjaumbwa kuja kukaa hapa milele hapa duniani, hamjaumbwa kuja kukaa milele hapa, hamjaumbwa hivyo. Wa innama min darin ila darin tunqalun, mnahamishwa tu kutoka katika nyumba moja kupelekwa nyingine, mnahamishwa nyumba moja kupelekwa nyingine. Ninyi mlikuwa katika ulimwengu mwingine, alamu rahmi mathalan, mlikuwa katika ulimwengu wa mfuko wa kizazi huko, na kabla pale alamu ruh, ulimwengu wa roho, mkahamishwa mkaletwa katika alamu rahmi, mkaja mkakaa mlikokaa. Baada ya hapo mkahamishwa tena mkaletwa hapa. Na huku kote namna yake ya uhamishaji ni tofauti na namna ya kwanza. Namna ya kwanza mlivyohamishwa kutoka katika ulimwengu wa roho ni tofauti na namna mlivyohamishwa mkaletwa katika ulimwengu wa rahmi, na ni tofauti na namna mlivyohamishwa mkaletwa hapa katika ulimwengu wa dunia. Sasa tuko katika kituo cha tatu, ulimwengu wa dunia. Sana uhamaji wa hapa kwenda katika ulimwengu wa barzakhi unatumia mfumo wa kifo. Huwezi hama hapo ukafungasha ukakodisha mgamba. Huwezi kwenda katika ulimwengu wa barzakhi kwa mgamba, au ukatafuta gari iendayo mbio au treni ya mwendo kasi. Hiyo haiendi huko. Treni zenu hizi za mwendo kasi zaenda hapa hapa tu. Kutoka hapa mpaka barzakh utahama kwa utaratibu wa wewe kufa. Ufe ndio hamie huko. Ndio maana nawaambia wama khuliqtum lilabadi, hamjaumbwa kwa ajili ya kukaa milele hapa. Wa innama, na wala si vinginevyo vyote, bali hivi ndivyo, min darin ila darin tunqalun, wahamishwa kutoka nyumba nyingine kwenda nyingine. Na ukishafika kwenye barzakhi hujamaliza bado, bado utahamishwa tena kwa utaratibu mwingine kwenda kwenye ulimwengu mwingine wa akhira. Sasa katika kuhamahama huku, ndio bwana anasema hivi kweli ninyi katika kuhamahama huku mnavyohamishwa hamishwa hivi ni wakuja kukaa na kufanya yenu badala ya kufanya yale mliotakiwa kufanya na aliyewaleta hapa. Mnakuwaje? Kawaita maskini wale wema wale, kawaita humqa, kawaita hivyo ndugu zangu, wameitwa hivyo wale. Leo sisi hata akija akituita hivyo tayari mahakamani, tutaenda mahakamani, kunzalilisha, nataka fidia sijui milioni 800 hela, ili ujue watu wa hela hao, watu wa hela tu, ulimwengu wa hela huu, nimezalilishwa, nataka fidia sijui gani gani. Kwa hiyo aliwaambia vile, na wale wakaona maneno yale yanafiti kwetu, wakakaa wakarekebisha hali zao. Uadilifu uliopatikana kipindi hicho ni historia, hata huko kwa maswahaba unautafuta tafuta, ni uadilifu wa ajabu. Ndio maana nikasema mwanaume huyu hawatokei tena. Akina Umar bin Abdul Aziz, akina mama wameshindwa tena kumzaa huyu bwana, wameshindwa kumzaa mtu kama huyu. Wa innakum, akawaambia sasa, hapa mlipo katika dunia hii, hapa katika nyumba hii, anasema ibadallah innakum fi darin lakum fiha min ta'amikum ghusasun, mko katika nyumba ambayo hata kwa mfano sisi tuko hapa, mtu akila vizuri, akifanya nini, naona anajihisi yuko vizuri, nakula vizuri, chakula anachokula yeye si kinacholiwa na kina kabela kabela na watu wa kawaida wala lahoi, na kuna anaona alhamdulillah rabbil alamin. Na huyu atakayefanikiwa kushukuru, ni huyu atakayefanikiwa kushukuru, na alhamdulillah kula vizuri, akifungua hivi friji yake nini vitu, alhamdulillah rabbil alamin, bajeti ya wiki, wiki mbili, mwezi. Umar bin Abdul Aziz anakuambia hivyo unavyovifurahikia katika friji yako, uko katika nyumba ambazo hata hivyo vyaweza vikawa ni sumu ya kukuua. Hata hivyo vyakula vinaweza vikakuondosha. Mko katika nyumba ambayo hata vyakula vyenu vyaweza vikawakwama.
Ima ukala kikakwama au kikaingia ndani ya tumbo kikawa sumu. Wangapi hivi sasa unaugua maradhi ajabu ajabu kisa vyakula? Hatuugui, hatuugui jama, hatuugui. Kwani tulirogwa? Nani aliyeturoga? Wachawi siku hizi bila hata siwaoni kama. Mbona twaugua maradhi ya ajabu ajabu? Ukaenda ambia sasa unajua wewe una allergy ya mafuta ya alizeti. Kwani mafuta ya alizeti tangu lini yakawa haramu? Yamegeukaje yawe kwako wewe ni shida? Ni dunia hii, sababu nyumba yenyewe hata hivyo vyakula unavyoviona vizuri vinaweza vikawa sumu kwako. Umeridhika na nini wewe? Uliwahi kusikia chakula cha peponi kule mtu kala kavimbiwa? Chilia mbali yani kupata saratani, kavimbiwa. Uliwahi kusikia hivyo? Mnahangaika na vyakula ambavyo na nyumba ambayo hata vyakula vyake vinaweza vikawa sumu kwenu. Wa min sharabikum sharqun, na katika vinywaji vyenu hivi vingine vinaweza vikakupalia. Mko katika nyumba ya namna hiyo. Anataka kuonyesha kwamba hii dunia mnahangaika nayo hii hamna kitu. Hii bwana, hii hamna kitu. Ni wewe tu usiona picha kubwa ndio unaona kwamba ni kitu. Wanaona picha kubwa wanaona si kitu. Picha kubwa ni vipi? Picha kubwa ni nini? Na ndogo ni nini? Natoa mfano mdogo. Anaweza bweha akapita pa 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 bweha. Kuku akaona jamaa huyu anataka kunimaliza. Akakimbilia kibanda cha binadamu ndani, akakaa kimya. Kuku picha aliyoiona ni ya kuliwa na bweha, lakini kumbe akakimbilia kwa mlaji mwingine. Kamkimbia mlaji fulani, unaona, kaenda kwa mlaji tena mkuu. Angeiona picha hii asingefanya hivyo, angemkimbia kwanza huyu kabla hata abara hata bweha. Akimla harudi tena hata mwezi hivi nini. Kaakhirisha kuliwa na bweha, picha aliyoiona kaakhirisha kuliwa na bweha kabla ya dhuhuri, lakini baada ya dhuhuri kaliwa na binadamu. Yani kakimbia kablia, kaangukia baadia. Angalia picha tunayoiona hii picha anayoona kuku ndio tunaiona sie. Picha ndogo tunaiangalia dunia kwa picha ndogo kabisa, alafu kwa picha kubwa, alafu tunaiangalia akhera kwa picha ndogo. Wakati tulitakiwa tufanye tofauti. Uiangalie akhera kwa picha kubwa, dunia uiangalie kwa picha ndogo. Alafu kisha akamwambia fa'malu, fanyeni amali, lima antum sairuna ilaihi, fanyeni amali za kule mwendako, fanyeni matendo ya kunufaisheni kule mwendako. Wa khaliduna fihi, na mtaishi milele hapo. Fanyeni amali hizo, cheni kuhangaika na hii, cheni kumkimbia bweha kamkimbilia mwanadamu, cheni kufanya hivyo. Ndugu zangu katika imani, huyu bwana, haya ni maneno, hebu yaangalie maneno haya ya huyu bwana aliyezungumza na watu wake, wale wakamuelewa, wale wakamuelewa, kwa sababu pia walikuwa pamoja na kuambia hivi ni maneno tu, alitumia maneno hayo, lakini ni watu, ni wanaume katika wanaume, wakaelewa. Sisi mpaka utapiga na ngoma, utaitisha na maulidi, utafanya na hivi, utafanya na vile, akitoka mtu pale hajaelewa kitu. Tutaelewa lini? Hapa bwana ni kituo cha kazi hiki, ni kituo cha kazi hiki. Bwana mmoja katika watu wema alikuwa akiomba, akamwambia huyu tumemaliza maneno haya, ukiyataka kuyafanyia kazi chukua, kwa sababu wewe una akili utayanyambulisha utakavyo. Haya tumeyaacha. Kuna mwingine bwana mmoja anaomba dua, anamwambia Ilahi, ewe Mola wangu wa haki, ewe mwabudiwa wa haki, madha wajada man faqadaka, amepata nini aliyekukosa wewe? Kapata nini huyo? Hata kama atakuwa na kila unachokijua hapa duniani katika neema, lakini kamkosa Allah. Huyu bwana anasema huyu kapata nini?
Kapata nini? Hebu jawabu kwa haraka haraka. Kweli ana magari, ana majumba, ana mabiashara makubwa makubwa, ana mameli, ana Dreamliner, ana nini, ana nini, ana mwendo kasi, ana mwendo slow, unaona? Lakini hana Allah. Amepata nini huyu? Hivi kapata nini? Wa madha faqada man wajadaka, na amekosa nini aliyekupata? Amekosa nini? Angalia, ni dua fupi tu ndogo, angalia maana yake sasa. Aliyemkosa Allah kapata nini? Japo atakuwa amemiliki dunia na vilivyomo. Na aliyempata Allah kakosa nini? Japo hana hata mkate wa kuamka asubuhi. Kakosa nini? Hizi ndizo picha tunazosema kwamba unatakiwa uangalie mambo kwa picha ndogo na kubwa. Angalia, hii, ili nitakaye niangalie kwa picha ndogo, hili kwa picha kubwa. Uangalie hivyo. Na ndiko kujitambua. Huko ndiko kujitambua. Maana asiyejitambua ni hana uwezo wa kuijua nafsi yake na nafasi yake katika dunia hii kwa mujibu wa taratibu alizowekewa na muumba wake. Huyu ndio ajitambui. Kinyume chake ndio kujitambua. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno tunayanukuu kutoka kwa wema wetu waliopita, wakitusaidia sisi kufunguka. Wanatusaidia kufunguka. Maana tumeganda mnomu. Tumeganda kama samaki wa friji. Tena wale waliokaa miezi miwili. Tumeganda mno. Tunasaidiwa kufunguka. Ndugu zangu katika imani, Allah Allah, tuyazingatie haya tufunguke. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, nachukua fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika kumcha Allah tabaraka wa taala kwa mara ya pili. Anasema bwana mmoja, sikiliza maneno ya huyu bwana. Ni maneno tu, kazi yangu mimi kunukuu. Labda nikosee kutafsiri na itakuwa ni udhaifu wa uelewa wangu na vijielimu vyangu, lakini na nukuu tu. Bwana anasemaje? Fa in imru'u ba'a ukhrahu bifahishatin min alfawahishi yatiha lamaghbunun. Kama mtu atachagua kuinunua, kuuza akhera yake, kama mtu atachagua kuiuza akhera yake kwa ovu analolifanya miongoni mwa maovu yaliyokatazwa, basi mtu huyo la maghbunun, ameruka patupu. Waman tashaghala bidunya wa zukhrufiha, na mtu atakayejihangaisha yeye na dunia na mapambo yake na starehe zake na anasa zake, akashughulika na hilo, an jannati ma laha mithlun la maftunun, akaacha pepo ambayo haina mfano. Kwani nani aliwahi kukusimulia pepo akakwambia hivi ndivyo ilivyo? Basi nani? Nani aliwahi kukusimulia pepo uzuri wake ikawa hivyo ndivyo ilivyo? Basi nani? Haina mfano ile, haina mfano, haielezeki. Ukieleza ni shay'a tu, shay'a tu. Sasa nasema na yule atakayehangaika kushughulika na dunia na mapambo yake na hivi akaacha pepo ambayo haina mfano, mtu huyu amefitinika. Ujue huyu yuko kwenye fitna. Waman yadda'i al-aqla, waman yadda'i al-aqla wa himmatuhu, na mtu atakayedai ana akili lakini bidii zake zote, fikra zake zote ni kwenye dunia, ni kwenye dunia. Wa himmatuhu fima yub'iduhu an maulahu la majnunu. Mtu na yule atakayedai ana akili lakini shughuli zake zote, mahangaiko yake yote, bidii zake zote, mali zake zote katika kuyafanya yanayomweka mbali na muumba wake, basi mtu huyo ni majununi, ni mwenda wazimu. La majununi haqa, na kweli huyo ni majununi, ni kweli ni majununi. Lianna al-aqla, hii ni kwa sababu akili kama yuarifuhu al-ulama, Kama wanavyoiarifisha maulama, wanasema al-aqlu huwa idraku al-ashyai ala haqiqatiha. Akili ni mtu kuwa na uwezo wa kukifahamu kitu kwa uhakika wake. Waman adraka shay'an ala haqiqatihi faqad kamala aqluhu, na mtu atakayekijua kitu kwa uhakika wake, huyo akili itakuwa imetimia. Ndugu zangu katika imani, haya yote tuambiwa sisi, haya yote tuambiwa sisi ili tukae mkao. Ndugu zangu, tuambiwa sisi ili tukae mkao, na tuondoka kila saa tu, kila dakika, bali kila sekunde tunaondoka. Tunaambiwa maneno haya ili tukae mkao, ndugu zangu katika imani. Naam. Sasa watu wenye akili, alitokea bwana mmoja ana akili za kutosha, na huyu si mwingine ni sahaba mtukufu anaitwa Abu Dardai. Jina lake ni Uwaimir ibn Malik al-Khazraji. Huyu bwana Abu Dardai baada ya kuona, baada ya kuangalia mambo dunia ilivyo, akasoma ndani ya Qur'ani, wama alhayatu dunya illa la'ibun wa lahu, sijui akaangalia, ala, hata Qur'ani yenyewe inaisifia dunia ni upuuzi na ni mchezo na ni upuuzi. Maana yani fundi wa chombo ndiye mjuzi zaidi ni wa chombo kile kuliko mtumiaji. Na aliyetengeneza hii dunia Allah anaisifu hivyo, laibun wa lahun, na katika nyingine nyingi tu ameisifu ovyo ovyo tu dunia. Alipoona hivyo Abu Dardai akajua sasa nimepata shughuli, nimepata uhakika hiki kitu. Nilikuwa natafuta uhakika wake, sikuwa na ujua, lakini sasa nimeshaujua. Alichofanya, kila juhudi aliyoifanya ni kwa ajili ya akhera. Senti aliyopata ni kwa ajili ya akhera, sijui nini ni kwa ajili ya akhera, akifanya ni kwa ajili ya akhera. Akawa hivyo. Hata siku moja ugeni ukaingia kwake, ugeni ulitoka ulikotoka ukafikia kwa Abu Darda wakati wa baridi kali, baridi ni kali. Wale jamaa wakaona huyu jamaa aliwapa mashuka lakini mepesi mepesi. Ambia huyu jamaa mbona kama vile hakututendea haki hivi bwana, hivi vishuka havitutoshi sisi kujifunika humu, baridi kali. Mmoja akasema acha mimi niende nikamwambie bwana atupe mablanketi. Kwa nini nayaweka kule? Nayaweka kule atampa nani? Na sisi ni wageni. Akaenda, alipofika akamwona Abu Huraira yeye mwenyewe na mke. Afadhali wao wana yale vile vishuka vyepesi, wao hawana kabisa. Wakaribu kuganda na baridi. Yule bwana akaona nirudi nini? Lakini Abu Darda akamwona, akamwambia hebu njoo, nini ulikuwa na haja gani? Maana ni wageni wake wale. Ambia ma araka bitta illa kama nabitu nahnu, aina mataukum? Maana kuona umelala kama tulivyolala si wageni. Mimi nilijua nini mna mablanketi. Sasa matau ni vifaa, vyombo vile vya matumizi ya nyumbani pale, yakiwemo hizo nguo na hayo mablanketi. Liko wapi? Abu Darda akampa somo huyu bwana ambalo alielewa mpaka alikufa na somo hilo. Akamwambia unauliza nini mablanketi nani eh? Anambia sasa sikiliza nikwambie. Akamwambia lana darun hunaka nursilu ilaiha tibaan kullama nahsulu alayhi min mata'i. Sisi tuna nyumba huko huko, tuna saiti huko mbali huko, saiti yenyewe kubwa, ardhuha samawati wal ard, tuna saiti kubwa kiasi hicho. Sasa tunachokifanya kwamba kila tukipata ndururu kule, tukipata ni kule, ni kule, mpaka vyombo. Bahati nzuri ile nyumba ile saiti haihitaji iishe, hata kabla haijaisha unaweza kupeleka meza, unaweza kupeleka ina uzuri huo, wewe hii mpaka ukamilishe ndio uhamie kule. Unaweza kupeleka mpaka meza, vijiko, nini, vitu gani, mablanketi unatanguliza, hayana shida, yanakaa tu kule, hakuna hata wizi. Sema lana hunaka darun, sisi tuna nyumba huko, nursilu ilaiha tibaan, tunapeleka huko mfululizo, kullama nahsul alayhi min mataa, kila tunachokipata katika matumizi hapa duniani tunapeleka kule. Walau kunna stabaqaina Fi hadhihi dari shay'an laba'athnahu ilaykum, kama tungekuwa tumebakisha chochote hapa tungekupeni nyie wageni, tusingewaacha mkabaki hivyo, lakini hatuna, kama unavyotuona hivi ndivyo hivi. Thumma inna fi tariqina alladhi sanaslukuhu ila tilka dari aqabatan kaud, kisha njia tutakayoifuata kwenda kwenye nyumba sio njia, sio lami, sio kiwango cha lami, si ya lami, halafu pia sio tambarare. Aqabatan kaud, mlima umesimama hivi kigongo. Sasa ikiwa njia yenyewe na mlima, halafu sisi tunataka kwenda na nyumba iko huko, nyumba yenyewe iko huko, halafu tena uje ubebe mamizigo mazito, utabebaje? Utafikaje huko? Fa aradna an nukhaffifa min athqalina allana najtaz, tukataka tupunguze punguze mamizigo haya ili huenda tukafika kileleni. Mamizigo zigo haya yani madhambi, mizigo anayokusudia ni madhambi, tunapunguza punguza ili tusije tukashindwa kukwea kileleni. Aliona hii dunia namna ilivyo. Wewe na mimi baba, somo lenyewe gumu. Maana bwana mmoja anasema kuna masomo magumu, hata ukimwambia mtu haelewi. Ukimwambia mtu aache dunia, kumbe afanye na kuelewa. Sema wewe bwana, mbona maulama wengine huyu hajui, ambia huyu naye kasoma na wewe. Sawa. Maana somo lenyewe gumu. Somo lenyewe gumu katika utekelezaji wake gumu. Haya mimi sijasoma Abu Dardai naye. Ni kweli sijasoma Abu Dardai. Ndugu zangu katika imani, tunachokihitaji sisi ni kwamba maneno haya tunaambiwa na wakubwa zetu na viongozi wetu tuyafanyie kazi, na sisi tupate anga kaweni kidogo kakuhurumiwa na muumba wa mbingu na ardhi, lakini ni mpaka tuyafanyie kazi, tujue hapa tukoje na tunaenda wapi, maana hata tuliko hatujui. Mtu hebu niambie, unasaidikaje kama hata ulipo hujulikani? Umemwambia mgeni wako, bwana njoo nitembelee, niko hapa, niko Kilombero, na yeye ni mgeni, amekuja ameshukia Kimandoni. Sasa unataka kumwelekeza aje? Unamuuliza, bwana hapo niko ni wapi? Sema sipajui kabisa. Haya, unaona nini hapo karibu karibu, au uko karibu na nini? Na siko karibu na chochote na wala sioni kitu. Unamsaidiaje? Inawezekana huyu mgeni safari yake ikaishia hapo. Utamsaidiaje? Hajui aliko, pale alipo haoni kitu wala hayuko karibu na kitu. Pengine angekwambia hapa naona kama vile kuna mnara una saa. Anambia sasa unajua hapa yuko mnara wa saa. Unaweza ukampa maelekezo aende wapi, afanye hivi. Lakini haoni kitu wala hayuko karibu na kitu, unamwelekezaje? Wewe na mimi pia hivyo hivyo, hapa duniani hatujui tuko wapi. Tunaelekezwaje na Qur'ani? Qur'ani kile kikuelekeza wewe unasema mimi sijui niko wapi. Sijui hata mnanielewa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا عزيز يا غفار. أقم الصلاة.